Nikwambie kitu. Jomba, nikwambie kitu, kitu factor kusaidia. Jomba, kuambiana kupo kusikizana ndo hakuna. Kuambiana kupo kusikizana ndo hakuna. Jomba, mbona mimi nimekaa chini kafikiria kitu fulani. There's a time, kuna wakati Eric Omondi alikuwa anapigania play Kenyan music 75 75% Kenyan music, alafu hizo 15 remaining ndo tucheze the outsiders. Akaanza kufight, anataka kwenda kwa bunge, sijui radio station nini. Ah, mimi nikakaa chini nikasema hivi, nikaangalia Afrobeat. Afrobeat sasa ni worldwide. Of which Afrobeat, let's say in West Africa ama Nigeria, whatever. Sisi we are talking about Kenya, sio? We are not talking about East Africa or whatever. We are talking about Kenyan music, si ndio? So nikasema hivi, ndo Kenyan music ipigwe in the outside. Unajua mwanzo whatever we want to sell ni culture. It's not about sharing ama nini. It's our culture. We sing our culture. Tuonyeshe culture yetu kama Kenya. Unaona? So nikasema Eric Omondi alikuwa anapigania kitu haiwezi happen. Juu after all unajua huyu msee mwenye amefungua radio station, huyu msee ni business. Na huyu msee anataka, sijui nitaiweka. Huyu msee ni biashara anafungua. Na yeye anapigisha ngoma zenyewe watu watasikiza, watu watasikiza. So watu kusikiza inamaanisha radio yake station itakuwa na audience. Ikiwa na audience ndo atapata ma client wa kuadvertise vitu. So hawezi fanya venye wewe unataka, anafanya venye at least ata attract ma na audience wanataka kusikiza ngoma gani, audience wanataka kusikiza nini. Hizo ndo vitu zenye mtu akifungua station anafanyanga. So nikasema hivi, ndo tusukume mziki yetu. It's about not about radio station. Okay, wanahusika, but kila mtu, bloggers, content creators, wasanii, nini, nini, yani kila mtu afocus na vitu zetu. Hizi vitu mbaya, hizi vitu hazi make sense, mziki haibambi, hizo hizo tu support. Unaona? Sisi wenyewe, leave alone sisi, yani kila content, yani kila mtu tu support, tu support, tu support. Wewe sikiza, hata ukiongelea usiongelee watu wa nje, usiongelee watu wa ni, ongelea wa Mkenya mwenye, huyo Mkenya mwenye anaimba kitu it makes sense, huyo muongelee. That is the only way yenye tutapeleka. For example, look at Nigeria. Bloggers, content creator, ma radio station, nini, podcast, kila kitu wanajiongelea wao tu. There's nothing wanaongelea nje. Hata ukienda huko muziki hawaongelei. Yani hata jina yako wewe msanii wa nje, not Nigeria, hawezi itaja unless ni international American huko. And that is the only way yenye make it na wali make way for others. Na angalia sasa hii. So Eric Omondi, mambo ya kupigana 75 radio, that is not the way. The way ni kila mtu. Ukianza na wewe na sisi na watu wengine, that is the only way. Eh? Na watu wengine, kama tunataka kupeleka mziki yetu mbele, ni hivyo tu, hakuna mambo mengine. Mambo ya station kupigana, huwezi pigana na mtu biashara yake amejibuild mwenyewe, amefikiria mwenyewe, akaja akafungua radio station, then unampangia afanye venye wewe unataka. It will never happen. Haiwezi, hata unajua hiyo. Ni kipindi tu tulikuwa tunajaribu try kuleta. Mimi niliwaambia kuambiana kupo kusikizana ndo hakuna. Mimi ni mtu wa fact ya house. Chi.